Taarifa hiyo, mtazamaji, imeelezwa kwamba kuwepo kwa changamoto katika viwanja hasa vya riadha, mitupo na miruko katika shule ya msingi ya Simba wa Yuda Academy, kumradhi, ni moja ya sababu zinazochangia wanafunzi wengi kushindwa kutimiza ndoto zao katika michezo na kuiomba serikali kuunga mkono juhudi zinazofanywa na wadau mbalimbali kuelekeza nguvu zao katika kuendeleza vipaji ili kuhakikisha taifa linapata hazina ya wanamichezo katika uwakilishi wa kitaifa na kimataifa. Kutoka Busega mkoani Simiyu, taarifa ya Pascal Michael inafanua zaidi.
Hayo yamesemwa na wanafunzi wa Simba wa Yuda katika mahafali ya nne ya kidato cha sita yaliyohudhuriwa na wazazi na walezi. Wamesema kuwa kutokuwepo kwa viwanja vya michezo katika shule hiyo yenye wanafunzi 771 kunaweza kudidimiza vipaji vyao.
Nilikuwa napenda kushauri sana walimu waongeze kwenye michezo, kwani kuna watu wenye vipaji wanaweza wakawa wakubwa katika nchi yetu na kuinua timu yetu ya Taifa Stars.
Michezo ni afya, michezo ina play part kubwa katika masomo yetu, kwa itusaidie.
Mkoa yuko tayari kusupport na kutuongezea nguvu hasa katika michezo isiyokuwepo, hasa ile ya riadha, na sisi tungependa sana kuiongeza ile, na baadaye tungependa kuona kituo hiki sio tunakuwa kitovu tu cha elimu katika mkoa wetu wa Simiyu na wilaya ya Busega, lakini tungependa kuanzisha kituo ambacho kutakuwa na wataalamu wazuri wa michezo mahali watakapoandaliwa.
Naye mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka aliyekuwa mgeni rasmi katika mahafali hayo ambapo wanafunzi walitumbuiza burudani mbalimbali, ameahidi kuisaidia shule hiyo binafsi ili iweze kuwa mfano katika kuibua vipaji vya michezo.
Kwanza sasa wana alliance ambao wanatuita kwenye mseto kwenye shule. Lazima tutengeneze talent hizi hapa vizuri. Mtoto akitoka hapa anatoka amekomaa kiroho, kitaaluma, kimichezo. Na mimi kama president wa shirikisho la riadha niko tayari kusupport. Hiyo kusupport niko tayari.
Kutoka Busega ni mimi mwanamichezo wako Pasco Michael wa Channel 10.